Habari hii sio nzuri. Kama upo na moyo wa kuendelea kuisikiliza, kama haitokuumiza, sema nipo tayari. Yaani komenti neno nipo tayari ili tuendelee. Wema Sepetu ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana nchini Tanzania. Unaweza ukashangaa kwa nini ninamuita Wema Sepetu ni msanii mkubwa. Yes, Wema Sepetu ni Miss Tanzania 2006 ambaye alijizolea umaarufu mkubwa, lakini mpaka leo hii alikuwa bado yupo katika vyombo vya habari, yani ameshika headline ya social networks pamoja na magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Itakumbukwa pengine Wema Sepetu ndiye mtu ambaye alimweka kwenye ramani Diamond Platnumz ambaye mnamuona na kumsifia leo hii, kwa kuwa Diamond Platnumz kipindi hajatoka alianza mahusiano na Wema Sepetu, kitu ambacho kilimfanya akawa yule Diamond ambaye unamjua leo hii, yani ukubali ukatae, ndiye mtu pekee, Wema Sepetu ndiye pekee ambaye alimweka katika ramani ya muziki hapa Bongo. Sasa kama unakubaliana na hili swala, na kuomba ushuke chini ya video hii, utaona maneno yameandikwa comment na ukomenti hapo. Lakini kubwa kuliko yote, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hapa ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na matukio mbalimbali ambapo yanakuwa yametokea. Wema Sepetu ni miongoni mwa mastaa wakubwa ambao wamekuwa hawakauki au hawaishi hamu ya kuzungumzwa na vyombo mbalimbali vya habari, ambapo umaarufu wao haujaanza leo wala kesho wala jana. Kwa hiyo unaweza ukasema ni watu ambao wamekuwa mastaa toka wakiwa watoto wadogo mpaka hivi sasa walipokuwa wamefikia, yani kufikia katika hatua ya utu uzima kutokea kwenye udogo. Sasa kitu ambacho kinaendelea hivi sasa, ninaenda kukupa update ya hii habari nzito ambayo imewafika wengi na wengi wameona habari hii inakuwa inawaumiza sana. Sasa kwanza kabisa nianze kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Huyu Wema Isaac Sepetu ni miongoni mwa wasanii ambao walianza kipindi hicho na mastaa mbalimbali wameshapita naye na wamepata nyota kubwa ambazo ziliwaweka katika ramani. Ukiachilia mbali Diamond Platnumz, kuna mtu kama Steven Charles Kanumba ambaye naye alipata umaarufu kupitia mgongo wa Wema Sepetu. Unaweza ukasema pengine sio kweli, lakini ni ukweli kabisa. Kabla sijakupa update ya Wema Sepetu kumtoa Steven Charles Kanumba, naomba ukubali kama Steven Charles Kanumba alitumia upepo wa Wema Sepetu au nyota ya Wema Sepetu mpaka kuwa yule ambaye tulimuona hapa. Sasa kikubwa ambacho ninataka nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde tu zinapokuwa zinatokea. Wema Sepetu mnamo mwaka 2016 alijishindia kuwa Miss Tanzania, ambaye Miss Tanzania huyu amekuwa hakauki midomoni mwa mitandao ya kijamii na midomoni mwa mashabiki mbalimbali, huku akiwa na mvuto kila siku. Yani sasa amekuwa akizungumzwa kila siku, aidha kwa mabaya au mazuri, kitu ambacho kiliwafanya mashabiki zake waone kama kuna uzuri na ubaya wake, kwa kuwa wengine walikuwa wanamdisi au kumnenea, kumsemea vibaya, lakini wengine walikuwa wanamsifia Wema Sepetu. Sasa kitu hiki kimefanya Wema Sepetu abaki kuwa ni moja ya watu mashuhuri sana nchini Tanzania. Ndio maana kipindi ambacho Wema Sepetu alijitoa katika chama cha CCM na kujiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, ilikuwa ni stori kubwa sana, kwani baada ya tena kurudi ikawa tena ni stori kubwa, kwa sababu yeye mwenyewe Wema Sepetu sio mtoto mdogo, yani kwenye upande wa uzito kwenye jamii ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa na amezungukwa na kundi la watu kubwa sana, kitu ambacho hata Matangazo mbalimbali au endorsement mbalimbali zilikuwa zinapitia kwake kutokana na kwamba alikuwa na mvuto mkubwa sana, kitu ambacho kiliwavutia mashabiki na kufanya awe ni mtu wao pendwa. Sasa kabla sijaendelea mbele zaidi, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari na kumejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Sasa kile ambacho kinaendelea ni kwamba Wema Sepetu ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao mpaka hivi sasa hawajabahatika kupata mtoto. Yaani Wema Sepetu anawaliza mashabiki zake kwa kuwa hajabahatika kupata mtoto. Sasa kitu ambacho kimefanya wengi wamuombe. Sasa na kuomba udrop comment hapo umuombe ili aweze kupata mtoto na kujifungua salama, kwa kuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana ambao wanaendelea na watazidi kufanya makubwa. Mungu awape maisha marefu na awape kile ambacho wanastahili. Asante.